Yes, of course 2020 hii hapa bana, viwanja hivi vya Sabasaba nimefurahi kuona kuna picha ukizitazama hapa nje unaona ni watu ambao walifanya vitu vikubwa sana Tanzania, lakini kwa sasa hivi wametangulia mbele za haki. Rest in peace. Ila ukisoma pale juu utaona wameandika "Meet your star". Big shout out kwake zimfikie Zamaradi kwa kuweza kuwakutanisha mastaa wote ambao wanafanya vizuri na wanaamua kuonyesha mchango wao kwa jamii kwa kufanya vitu vidogo vidogo, hususan kwenye masuala ya kibiashara. Au vipi bwana? Mimi naingia zangu ndani kama unavyoniona na warembo kama ndo unavyoona hivi wanaingia kuangalia mastaa wao na kile ambacho wanachokifanya. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili zima ambalo tunaendelea nalo hapa viwanja hivi vya Sabasaba yo. Lakini ngoja niongee kwanza na mastaa wa kike hawa hapa bwana, ambao wameamua kuonyesha fursa zao kwa Watanzania kwa kuweza tu kufanya nao biashara. Of course bana, sisi tulitegemea tutakutana na screen nyingi sana kwa ajili ya kuangalia angalia comedy na nini na vitu kama hivyo, baada ya kuambiwa Pili pia anapatikana viwanja hivi vya Sabasaba. Labda tuambie kwa nini haikuwa hivyo na hivi ambavyo tumevikuta ni vitu ambavyo wewe hujaviwaza kwa Pili anaweza kufanya hivi. Pili, karibu sana, mambo uko fresh?
Poa poa. Niko fresh.
Hebu tuambie ni kwa nini sio tena screen kuangalia labda kama kuna vitu tunaweza tukachukua kwenye flash tukachukua sijui kununua maigizo yale na nini na vitu kama hivyo. Bahati nzuri tumekutana na vitu vya furniture vidogo vidogo na nini. Kwa nini iwe hivi?
Unajua sisi wasanii ni wajasiriamali, unaelewa eh? Kwa hiyo tumeona mbali na sanaa, hebu tuwaonyeshe kwamba watu wengine tunaweza tukafanya kitu kingine. Na ukiangalia tulipewa fursa maonyesho ya Sabasaba, unajua wamezoea sana kutuona kwenye television na nini. Basi maonyesho ya Sabasaba na sisi tumeamua kuwaletea product mpya. Ndio kama hivyo tuna deco, tuna Pili Korosho, ni mojawapo ya kuwaonyesha kwamba sio kuigiza tu, tunaweza pia tukaleta product tofauti.
Yes, of course, hii ni nafasi nyingine ya upande wa pili wa kitu ambacho unafanya. Baada ya Sabasaba, mtu anahitaji tena kwenda kufanya mauzo, manunuzi kwako, anakupata wapi?
Ehe, kama unavyoona hii Pili Korosho location yake ni pale Dafri Market, na pia kwenye social media, na pia kuna namba za simu na tunafanya delivery. Kwa hiyo after Sabasaba tutakuwa pale Kinondoni Dafri Market. Kwa hiyo bidhaa bado itaendelea kuonekana, itaendelea kutangazwa na tutaendelea kujipanua, sio tuna think sio da tu, tuendelee, maana watu wanapenda korosho. Korosho inalika na mtu yoyote yule, na korosho zenyewe ni za kuchoma, kuna za kuokwa, kuna za pilipili, kuna za kila aina, kuna mpaka za maziwa humo. Unajua tunajua nani ya korosho eh?
Yeah, of course.
Kazi ya korosho eh. Kwa hiyo pia tumeweka viudamvu udamvu.
Huo. Ikoje kazi ya korosho?
Kazi ya korosho hatari. Kila korosho we achana nayo.
Naomba nikwambie pale kuna banda la Irene Uwoya, pale kuna banda la Shishi, hapa kuna banda la Zamaradi, pale kuna banda la Gabo, pale kuna banda la Petit Mani Rasta kama unavyoona picha pale na Mwijaku na nini. Tukija upande huu huku kuna banda lile pale la Aunty Ezekiel. Pale mwisho kuna banda la Walk Boutique Extreme Sunday wa Extreme. Nikija hapa kuna Shaffih Dauda yule pale kutoka Clouds. Hapa namuona Natasha mama yake Mona Lisa, namuona Wolper, namuona Kifaduro, Pili Kifaduro akiwa na mrembo mwenzie kutoka upande wa maigizo. Utaenda kupiga nao story pale fresh. Namuona Malkia Karin, Irida Stylish namuona pale, namuona Vunja Bei Fashion Store, namuona na Shiliz Design, si ndio eh? Nitapita kuwasalimia. Of course pia kuna banda la mshikaji wangu Pierre bwana, ila yeye anasema mabanda yote yake tu haya. Pierre, mambo vipi bwana?
Fresh fresh kabisa.
Kama kawa. Naona uko ndani ya DSTV hapa.
Kama kawa. Number one East Africa.
Banda lako liko wapi?
Mi banda langu uliponikuta hapa ndo kwenye banda langu.
Hapa.
Kwenye korosho, nauza korosho.
Korosho za pili. Safi, hebu tuambie bwana, unazungumziaje ukubwa huu kwa mwaka huu 2020 Sabasaba kupata nafasi ya wasanii kukutana sehemu moja kuweza kufanya biashara, story na nini na vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje hii?
Bwana, kwanza namshukuru sana Zamaradi kwanza kwa kujitolea kuandaa wasanii, mambo kama hivi yanavyoonekana, yani kwa wasanii kuonyesha mambo yao na biashara zao. Yani amefanya jambo kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Mungu amtie nguvu na Mungu amuongoze, na sisi kama hivi tunatanuka. Na niko na Pili wangu hapa.
Of course, karibu hapa kidogo tuongee bana. Utuambie na wewe ushawishi huu umeupata wapi wa wewe sasa kuamua kwamba jamani, Mimi bwana, mambo ya kujilemba lemba sana, kujifutia urembo na nini, hapana. Hebu mimi nifanye vitu vya msingi kidogo. Huu ujasiri umetokea wapi bwana? Sisi nataka tukuone ukiwa unajipost nini, umependeza bana, saizi unavaa hivi nini.
Sijui niseme ni spirit ambayo ninayotokea nikiwa hata kabla sijawa star kwamba napenda kufanya biashara. Kwa hiyo nikaona kwamba kipato ninachopata kwenye acting naweza nikaki develop kwa kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nikaona ni nini hasa ninachokipenda. Napenda sana kufanya decoration. Nikaona basi nifungue duka la decoration na duka langu liko Kinondoni vijana pale tunaitwa Remo Curtains. Tuna deal na vitu vya ndani kama mapazia, maduvets, mashuka, urembo kama unavyoona. Yaani unatupa nyumba yako, tunakudesignia, tunakwambia kwamba madirisha haya size hii inahitajika pazia kiasi kadhaa au size fulani. Kwa hiyo ndio tuna deal na vitu kama hivyo.
Eh bwana, mimi ni waache waendelee kufanya vitu vyao, ila big shout out bwana imfikie Zamaradi kwa kuweza kufanya vitu kama hivi na kuwakutanisha wasanii. Yes, au vipi bwana, kama nilivyokuambia, big shout out imfikie Zamaradi kwa kutambua thamani ya wasichana hawa ambao wanafanya vizuri kwenye game hii hapa ya Kitanzania Tanzania. Huyu hapa ni Malkia Karin, familia yangu kabisa. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Hivi miamko hii ya wasichana kwa sasa hivi kuamua kuanza kupambana na kufanya vitu vyao wenyewe imetokea wapi kwa nyie wasichana ambao mnafanya game?
Masponsa, corona bwana ilitingisha tingisha watu, ikabidi masponsa wanawe mikono, jamani jishughulisheni. Tukaanza kujishughulisha.
I love you Malkia Karin yo.
Tukaanza kujishughulisha, kwa hiyo imebidi yani.
Wow. Basi mimi nikajua labda kuna msichana labda mmoja alifanya jambo mkono, mbona mwenzetu anafaidi afu tunajichukulia bado ni watu wa kujisikilizia hivi.
Lakini kiukweli ni kwamba wasichana tumekuwa na akili sasa hivi. Tunawaza kwamba kama sisi tunapenda mwanaume mwenye hela, basi hata mwanaume pia anapenda mwanamke ambaye ana hela na ana uwezo wa kupata hela akajishughulisha. Kwa hiyo tumejifunza kwamba ukifanya kazi inakupa heshima, unaheshimika zaidi na zaidi.
Hapa sisi tunadili na nini?
Hapa tuna juisi ya miwa tamu sana, tunachanganya na ndimu pamoja na tangawizi.
Hongera sana Malkia Karin. Nitapita baadaye kuonja kidogo, sababu nikisema nionje kila kitu hapa nitafariki.
Ya, niko na mama yangu hapa Natasha, mambo yanaenda vizuri kama hivi vitu ambavyo viko vimeshine kabisa.
Mzima Pierre.
Mimi mzima kabisa, mzima wa afya kabisa. Yaani kabisa, na ndio maana leo tumeonekana na Mungu, tunamshukuru Mungu kama hivi ametupa afya njema na mambo yetu mazuri kabisa, na mama yangu Natasha atabaki kuwa juu sana ndani ya Sabasaba kumekucha. Chi! Mama, ni nini zaidi hapa kinapatikana? Maana naona kuna mabegi, kuna mafuta, kuna nguo nzuri kama vile.
Ni kweli kabisa. Mimi kwanza napenda sana kushona. Fani yangu ni kushona. Kwa hiyo napenda sana kushona nguo za kike, nguo za kiume, nguo za watoto. Lakini hasa hobi yangu nguo za watoto. Kwa hiyo hapa nimeleta nguo za watoto, nimeleta nguo za watu wakubwa, nimeleta mabegi, nimeleta pilipili, nimeleta mafuta ya nazi ambayo tunatengeneza yote hayo. Kuna udi, aliudi. Ukifika hapo unanukia nukia na nini, vitu viko kibao. Karibuni sana.
Hollywood, Hollywood, mafuta mazuri sana. Mamangu Natasha, tukimaliza Sabasaba hii ambayo ni Sabasaba ni nzuri sana. Bidhaa hizi tukihitaji zinapatikana wapi au duka lako linapatikana wapi ili watu wengine waweze kujua?
Mimi bwana, duka langu liko Yombo Dovya, Yombo Dovya CCM kwa Natasha. Ukifika pale wewe ukiuliza tu kwa Natasha wapi umeletwa, yaani ninajulikana kuliko diwani.
Jama, kama mmesikia duka lake linapatikana Yombo Dovya. Bidhaa zote hizi pale ukienda unazikuta kwa mamangu Natasha. Betty! Betty! Eh? Yeah, it's okay, it's okay. Hapa niko na Petit Man, mtaalamu wa rasta. Bwana ndugu yangu, hebu naomba nielezee ndugu zangu, maana naona watu wanasuka rasta nzuri afu rasta nyeusi, yani za kushine kabisa. Inaonekana ni mtaalamu wa mambo kama haya, eh?
Ya, bwana, hii ni saluni yetu na kuna mteja wetu mwingine huyu hapa amekuja, naomba nimkaribishe kwanza.
Karibu sana, karibu.
Hii ni saluni ya Rasta, Petit Man Rasta Safi, lakini ukiachana na Rasta pia tunaosha miguu, tunasafisha kucha, tunasuka misuko aina mbalimbali ya rasta za kawaida zile za artificial, umeona? Vile vile tuna kinyozi, mkala wa kunyoa yupo hapa, umeona? Kwa hiyo tuna huduma zote za kisaluni tunazitoa hapa, na vile vile tukitoka hapa tutapatikana Sinza Palestina.
Na hicho ndio watu walikuwa wanataka wajue baada ya hapa Sabasaba, wanakupata wapi ili wapate huduma zao za rasta, za kusuka rasta. Na ndugu yangu Petit, Petimani, hebu naomba unipe fursa hii ya Sabasaba, umeionaje yani?
Mimi nimeipokea vizuri sana, na mimi hata ni ikiendelea ni miaka mingine na mingine mimi nitashiriki, kwa sababu nimekuwa mtu kwanza ambaye nipo kwenye hii timu ya maandalizi, na vile vile nilipopata hii ni fursa, kwa sababu ni ofisi yangu ni sijaifungua, lakini hii ni fursa imenipa mimi chachu kubwa sana kufanya vitu vyangu haraka haraka, na ndio maana nimesema nikitoka hapa nahamia kwenye saluni moja kwa moja, kwa sababu mwanzo nimeanza nimeona kama hivi, nimekuja ilikuwa ni kama ni jaribio la kusema nijaribu ni biashara yangu watu wataipokeaje, lakini nashukuru Mungu mashabiki zangu wamepokea vizuri, wanakuja kwa wingi sana, nawaambia nashukuru sana, upendo wao kwangu mimi ndio kila kitu yani.
Yeah, it's okay, it's okay. Kwanza pia kingine unamzungumziaje kuhusu Zamandani? Zamandani. Zamaradi! Unamzungumziaje?
Siku zote ni Zamaradi ni mtu ambaye ni genius sana. Zamaradi ni mtu ana akili sana. Zamaradi mtu mwenye upendo sana. Zamaradi ni mtu ambaye anafikiria vitu vya mbele zaidi. Umeona eh? Na akikwambia ni kitu huwezi ni kukielewa, lakini kikishafanyika ni kama hivi ndo maana yake ni unaelewa. Mimi hata mimi yani mwanzo alivyokuwa ananielewesha nilikuwa nachukulia poa, lakini nilivyokuja ni kuona vitu vimekuwa ni serious hivi, mimi mwenyewe nimeogopa. Kwa hiyo big up kwa Zamaradi, nampa big up nyingi sana. Namtegemea kwa vitu vingi sana na namuona mbali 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 zaidi yani.
Yes, of course, hii hapa ni sehemu ya burudani kama unavyoona, na huyu hapa ni Shishi na burudani yetu sisi hapa bana. Shishi. Shishi, okay, safi safi. Mambo vipi?
Toa sahani wewe. Nipe mimi nitoe.
Unajisikiaje kuona warembo kama hawa ambao wanafanya vizuri Tanzania wako busy na masuala ya biashara? Shishi, mambo vipi?
Shwari nakuaje?
Baba Levo yuko hapa?
Yupo.
Yuko hapa?
Baba Levo bado hajafika.
Okay.
Nasikia leo kaenda Kigoma.
Acha bana. Shishi, hebu tupige story kidogo kuhusiana na fursa hii hapa Sabasaba bana. Labda unaweza kuwa kuna kitu umekiona kizuri, mheshimiwa akaamua bana, sasa sikiza hapo Sabasaba niye mtaendelea mwaka mzima hapo. Hebu niambie fursa ya Sabasaba unaizungumziaje?
Kwa kweli fursa ya Sabasaba mimi naona ni nzuri kwangu, mimi naona ni nzuri sana. Pia unaenda wapi?
Yeye anakula mara ya ngapi? Mara ngapi unakula hii?
Ah, mimi hapa ndo nyumbani. Nimewapisha wateja wangu waendelee kukaa kwa sababu hapa mimi si nyumbani.
Najua. Pia ile pilipili umeweka?
Ehe, umenikumbusha.
Ngoja nikuwekee basi. Pilipili imeenda wapi tena? Ile pale.
Shishi, maliza twende kwenye tukimbie.
Yes. Na of course fursa ni kubwa na kwa mimi naiona kubwa sana kwangu kwa sababu kwanza imeniletea watu wengi zaidi na kwa mashabiki wangu kuja kuniona kwa ukaribu. Na mashabiki mimi wananipa leo, jana wamenipa hela bwana.
Acha bana. Wewe ndio umewa-inspire kufanya mambo ya biashara.
Ni kweli kabisa, huo ni ukweli ambao upingiki. Saizi kila mwanamke ambaye wa tasnia yetu anafanya, anasema tutaka tufanye kama dada Shishi anavyofanya. Kwa hiyo mimi nimewa encourage na ninashukuru kwa sababu na wenyewe wana encourageika, wanaanza kuona taratibu taratibu